Kwa hiyo unajisikiaje kwa ushindi huu?
Niseme najisikia furaha sana kwa ushindi. Ni dhati kabisa wachezaji wa Simba, niwashukuru kwa dhati kabisa benchi la ufundi la klabu ya Simba, wametimiza majukumu yao ya kiufundi. Sisi ndio timu bora ya michuano hii ya Mapinduzi kwa mwaka huu wa 2022. Sisi ndio timu ambayo imetoa burudani kwa mashabiki, hata wale ambao sio wa Simba wameenjoy ambacho tumekidisplay na rukaruka tu mpira ambao niwapongeze na niwashukuru mbalimbali ya Tanzania. Niwaambie tu kwamba tunawapenda, ni zawadi kwenu. Tulisema tangu mwanzo tunakuja Zanzibar kuchukua ukombe, tunakuja Zanzibar kuchukua ubingwa. Hakuna namna yoyote, hii nimerudia mara kadhaa, hakuna namna yoyote mnyama Simba anahitaji ubingwa alafu kikwazo akawa Azam, haiwezekani.
Tangazo, kuna funguo imeokotwa, kuna
Ingekuwa ni aibu kubwa
funguo yake, anaomba aje
anayezuia Simba isitimize azma yake ya kuchukua ambao tumeokosa kwa miaka 7, ubingwa ambao tumeingia fainali mara 7, tumeupata mara 3, alafu kikwazo awe Azam FC.
kabla zoezi la uzimaji wa taa halijakamilika. Kuna funguo imeokotwa, yeyote ambaye amepoteza funguo zake anaomba aje katika chumba cha matangazo kabla zoezi la kuzima taa halijakamilika.
Wanajivunia historia, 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 lakini hakuna mpira wa hivyo. Wakati wanatufunga Azam mwaka 2017, mwaka 2019 kwenye fainali, tuliwaambia mlikuwa bora by then, lakini this time around hamna timu ya kutufunga. Mmeona huu sio uwezo wao waliocheza Azam. Kiwango cha Azam sisi tunakijua. Kaangalie mechi na Polisi Tanzania utaona kiwango halisi cha Azam FC. Angalie mechi halisi, angalie mechi ya Azam na KMC utaona kiwango halisi cha Azam. Wamekuja kucheza kwa kupania, wanapamiana, wanaruka. Washukuru tu waamuzi, wana huruma sana Zanzibar, lakini kumaliza hata wachezaji 6 ama 5 humo kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumemfunga ambaye tumemzidi. Kwangu mimi, wako wanaosema wanapaswa kumheshimu mpinzani kwenye mpira. Mimi nitamheshimu mpinzani ambaye amenizidi uwezo. Mpinzani dhaifu siwezi kumheshimu. Azam ni mpinzani mdhaifu kweli kweli. Ndani ya siku 13 za mwaka huu nimemfunga mara 2. Nimemfunga kwa Mkapa, nimemfunga hapa Amani. Kwangu mimi ni dhaifu huyo. Yes, hii leo amecheza mpira mkubwa, lakini kiwango chake atarudi kwenye NBC utaona kiwango halisi cha Azam FC. Utaanza kumuona tarehe 18 dhidi ya Mbeya Kwanza.
Unadhani nini ambacho kimemfanya Azam acheze mpira mwingi leo?
Quality za kwamba unaenda kwenda kuuana na mnahamasishana kwenda meno tunaita hivyo. Hawana tactics za kiufundi, hawakuwa bora kwa kiufundi kwa namna yoyote ile, wasingecheza siku 3 mfululizo.
Ahmed, jana ulisema kwamba game haitafika haitafika hatua ya penalti.
Umezungumzia kiwango cha
Wasisumbue kufanya mazoezi ya penalti. Usema unaona kufanya. Ni kitu gani kikufanya ujiamini sana kwamba game haitafika dakika 90?
Kaka, nina Medi akakosa kupita hapo kwa nani, kwa Chigonya, haiwezekani. Nina Sako ni wewe bwana. Kwa hiyo jana wanafanya mazoezi ya penalti, onekana ndani ya dakika 90 tumemaliza mchezo we team kwenye haya mashindano.
Tangazo, funguo nyingine imeokotwa, funguo zao wanaomba wafike katika chumba cha matangazo haraka iwezekanavyo, kama bado wako katika eneo la uwanja.
ulikuwa unazungumzia kiwango cha Azam kwamba wana kiwango kibovu leo, hawajacheza kama ambavyo wanacheza, ni kwamba wamewakamia. Lakini safu ya ushambuliaji ya Simba imeshindwa kupenya kwenye ngome ya ulinzi ya Azam na kuweza kuwafunga.
Funguo zimeokotwa. Kwa wale ambao wamepoteza funguo zao, wanaomba wafike
Unaweza kuzungumzaje hili
Goli ya dakika 90 ni goli tu, tulipenya.
katika chumba cha matangazo VIP juu kabla
la penalty? Lakini
Penalti zimo, sio penalti zao zile za 9-9 zile walizofungana na yule mwenzie.
hatujatawanyika hapa kiwanjani.
Hii ni penalti ndani ya dakika 90, inahesabika, hakuna mashaka. Ni shambulizi tulilofanya, kipa wao hakuwa makini, akacheza faulu ya hovyo na alistahili red card. Yaani kama kuna kitu Chigonya anapaswa kushukuru hili, maliza huu mchezo kwa dakika 90. Chigonya alistahili straight red card. Ni na niliwaambia wamecheza mechi 4 Azam FC, 4 si 3, kila mechi wakawa wanatoa mchezaji bora wa mchezo. Ni kuna namna
kwa pia mchezo leo wajibu.
shughuli.
Kimsingi ni kwamba tulistahili, hao wote wamestahili hizo tuzo, na kwetu sisi wana Simba hata tangu mechi ya kwanza Larry Bwalya anakuwa man of the match, nikasema sisi wana Simba, kila mchezaji wa Simba anastahili kwa nyota wa mchezo, lakini ndio vile tu mwisho wa siku mshindi anakuwa mmoja. Kwa hiyo wana Simba sisi tunaamini kila mchezaji amecheza vizuri, na ndio maana tumepata kombe la timu nzima.
Kesho boti ya saa ngapi?
Sijajua bado, tunarudi kambini kwenda kusherehekea pamoja na kutoa taarifa rasmi. Kwa hiyo stay tuned kwenye mitandao ya kijamii yetu, tutatoa taarifa saa ngapi tunarejea, lakini uhakika kesho tunarejea Dar es Salaam tarehe 13 tunakula dude na Mbeya City kwenda kumkamua mwingine huko.
Unawaambia nini mashabiki walioko Dar, unawaambia nini mkiwa mnaanza safari?
Tukutane bandarini na sisi hatuondoki na bodaboda.